Muito obrigada, Excelências.
Asanteni sana waheshimiwa.
Excelências, minhas senhoras e meus senhores, tenho a honra de anunciar o fim da cerimônia da assinatura de instrumentos jurídicos de cooperação e o início da conferência de imprensa.
Waheshimiwa mabibi na mabwana, ninayo heshima ya kutangaza
E com a vossa permissão, Excelências, passo a palavra ao meu colega Arsénio Henriques, katibu de imprensa do Presidente da República de Moçambique.
mwisho wa utilianaji wa saini kati ya nchi hizi mbili, na sasa ni wakati wa mkutano na waandishi wa habari, na napenda nimkaribishe
Muito obrigada.
wakati huu namkaribisha Mwambata anayehusika na habari na mawasiliano kutoka ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Msumbiji akiongoza zoezi hilo.
Sua Excelência Samia Suluhu Hassan, Presidente da República Unida da Tanzania, Sua Excelência Filipe Jacinto Nyusi, Presidente da República de Moçambique, Excelências, com vossa permissão, anunciar o início da conferência de imprensa os seguintes convidados.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Nyusi, Rais wa Msumbiji, waheshimiwa, mniruhusu niweze kutangaza mwanzo wa mkutano huu na waandishi wa habari.
Primeiro, teremos a intervenção de Sua Excelência Filipe Jacinto Nyusi, Presidente da Moçambique, que ao terminar a sua alocução irá acompanhar Sua Excelência Samia Suluhu Hassan, Presidente da República Unida da Tanzania, que se dirigir aos presentes neste recinto e aos que acompanham em Moçambique, na Tanzania e outras partes do mundo, através da imprensa e de outras plataformas digitais.
Kwanza tutaanza na Mheshimiwa Rais Nyusi, na baada ya kuhitimisha hotuba yake pia atafuatia Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yuko hapa katika ziara, na tukio hili linafuatiliwa sehemu zote duniani.
Em seguida, teremos espaço para os presidentes de Moçambique e da Tanzânia responderem a duas questões para cada um, onde iremos solicitar maior discrição junto às que pronunciar a questão.
Na wakati huu pia tutapata wasaha wa Mheshimiwa Rais Samia kuulizwa maswali mawili, na wakati huu naomba nimkaribishe Mheshimiwa Nyusi, Rais wa Jamhuri, Rais wa Msumbiji.
Permita, Excelência, que convido Sua Excelência Filipe Jacinto Nyusi, Presidente da República de Moçambique.
Mheshimiwa Rais, karibu.
Sua Excelência Samia Suluhu Hassan, querida irmã,
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, dada yangu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, wakurugenzi
diretores, estimados amigos, ação social, minhas senhoras e meus senhores.
na marafiki zangu kutoka katika vyombo vya habari.
Em primeiro começar meus agradecimentos ao presidente Samia por ter aceito o convite
Kwanza kabisa nipende kuleta shukrani zangu kwa Rais Samia kwa kukubali mwaliko wangu wa kuja hapa,
também tomou posse ingressamos quando da nossa estadia na República Unida da Tanzania.
na mwaliko huu pia niliutoa wakati ule niliposhuhudia zoezi la kuapishwa, lakini kama ambavyo wote tunajua, wakati ufahao ni mwema zaidi, na wakati huu safari hii ikifanyika au ziara hii ya Mheshimiwa Rais imekuja wakati mwafaka ambapo tunapata fursa ya kuhuisha mahusiano yetu ya ushirikiano na ya undugu.
Mas costuma-se dizer, quem sabe esperar tem paciência colhe melhor. Esta visita aconteceu desta vez e foi muito, muito, muito produtiva. A sua importância vem para solidificar e manutenção das nossas relações de amizade, de cooperação, de solidariedade neste momento. E durante os encontros que nós tivemos, primeiro tete a tete eu com ela,
Na tulipopata wasaa wa kuzungumza mimi na mheshimiwa,
sessões que tivemos, foi quase a continuação do que temos vindo a fazer.
ilikuwa ni mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukikifanya.
Recentemente nós estivemos juntos numa reunião
Na hivi karibuni tulikuwa katika mkutano wa SADC Kinshasa, tulikutana Kinshasa, lakini pia tulikutana Nairobi wakati wa uapisho wa rais wa Kenya, na kupitia matukio hayo tunapata fursa ya kuweza kupeana mawazo na kuona,
da SADC em Kinshasa, mas também voltamos a encontrar agora em Nairobi, quando ela tomou posse do presidente. Sempre esses intervalos nos ajudam para nós trocarmos impressões sobre o que está nos nossos países, tornando perceber que nem sempre quando não nos encontramos significa que não trabalhamos, não trocamos impressões, para não estamos a
na hii inamaanisha kwamba hata pale ambapo tunakuwa hatupati wasaa kama huu wa leo, sio kwamba mahusiano yetu yanakuwa hayapo au hatuzungumzi.
Durante esta visita, tivemos informações sobre a nossa situação política, econômica, social, mas tudo ligado para o desenvolvimento dos nossos países.
Kwa hiyo wakati wote huwa tunapata fursa ya kupeana mawazo kuhusiana na maeneo mbalimbali ya kiuchumi, kisiasa.
Quando falamos de democracia, Prática
Pia tunazungumza kuhusiana na masuala ya demokrasia, lakini uongozi bora, masuala ya amani na utulivu.
paz, estabilidade, isso tudo com o objetivo único de criarmos o bem-estar dos nossos povos.
Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba tunaleta ustawi wa jamii zetu,
No âmbito da paz, nós aproveitamos agradecer os nossos irmãos da Tanzania pelo fato de terem sido o piloto, desempenhado o papel piloto na nossa eleição membro permanente das Nações Unidas para o Conselho de Segurança.
na tunawashukuru sana ndugu zetu wa Tanzania kwa kuwa na mchango muhimu sana katika kuhakikisha tunapata mjumbe wa Baraza la Ulinzi la Umoja wa Mataifa, la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Agradecemos esse momento, mas também tivemos mais uma vez a oportunidade de agradecer ao povo da solidariedade e do apoio presta a Moçambique no âmbito do combate ao terrorismo.
Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya ushirikiano na msaada wote katika mapambano dhidi ya ugaidi.
Não só depois da SADC ter decidido que a Samia devia estar conosco, mas em diferentes ocasiões, quando visitamos a Tanzânia, abordamos esse assunto e o trabalho conjunto no âmbito de segurança da inteligência já está a ocorrer, e isso ajudou bastante para conter
Lakini pia katika nyakati tofauti tofauti tulipotembelea Tanzania tuliweza kuzungumzia jambo hilo wakati, na hiyo imesaidia katika
a evolução da força inimiga do terrorismo para Moçambique, neste período antes da vinda da Samia.
kupambana na mabadiliko ya magaidi,
Informamos como está a operar o inimigo lá, termo, tentar descer de um pouco
na pia tumeweza kuona na kupeana taarifa kuhusiana na makundi haya magaidi jinsi wanavyoendelea kufanya mashambulizi.
dos distritos do norte e do sul, mas também informamos o grande impacto que está a ter a força da SADC,
Lakini pia tumeweza kutaarifiana mafanikio na matokeo mazuri kati ya SADC, ya majeshi ya SADC na ndugu zetu wa Rwanda katika mapambano hayo,
a força de Rwanda neste âmbito, e tive também a oportunidade de dar informações frescas sobre a entrega de muitos, muitos, muitos que estão nas fileiras do terrorismo, e essa
na hiyo imeweza kusababisha pia magaidi wengi kuweza kujisalimisha.
a retomar a vida normal.
Sasa maisha yameweza kurudi
Mas também aproveitamos o momento para enaltecer aquelas relações históricas trazendo a luta de liberação de Moçambique, passam pela criação da Frente, esse que resultou SADC
katika ya kawaida kiwango cha taratibu, lakini pia tunatambua historia ya mapambano ya ukombozi wa kusini mwa Afrika,
e dissemos que o nosso encontro, de ordem da 15ª sessão da Comissão Mista, que se realizou entre 22 a 24 de agosto
mapambano ya ukombozi wa Afrika ambayo yalihusisha
permitiu para nós explorarmos a cooperação nas áreas descritas, particularmente a área de segurança, os transportes e comunicações, indústria na área da guerra e ambiente, desenvolvimento rural, as obras públicas, viais
kuunda vyama vya ukombozi. Lakini pia hivi karibuni tumeweza kuwa na mkutano katika kujadiliana namna tunavyoweza kushirikiana katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika eneo la nishati, mawasiliano, usafirishaji.
e energia. E durante o encontro também fomos muito profundo a necessidade de revisitarmos a nossa cooperação no âmbito da energia, a área do ambiente,
Lakini pia tuliweza kuona kwamba tunahitaji kuweza kuona upya na kushirikiana katika eneo la nishati ili tuweze kuona namna gani tunaweza kuendana na mabadiliko katika eneo la viwanda.
requer momentos a evolução do setor industrial. Hoje discutir também foi o fato necessário de muita cooperação no âmbito,
Lakini pia tumeweza kujadiliana umuhimu wa kushirikiana
porque nós sempre podemos ir para as experiências distantes dos países que lá para explorar, mas nós temos que explorar o fato de estarmos próximos e a experiência tem muita tem muita
katika na tuweze kutumia ukaribu wetu ili tuweze kushirikiana katika mazungumzo
paga no âmbito para este recurso.
ili kuweza kushirikiana katika eneo hilo la nishati.
Quero destacar também no âmbito do terrorismo, a presença diretamente disse, através da sua participação através da nós, como países que fazemos
Na wakati huu napenda kuzungumzia kuhusu mapambano dhidi ya ugaidi, na kwa vile sisi jinsi ambavyo tunapakana kati ya Tanzania na Msumbiji, kuna haja ya kuweza kushirikiana na kuweza kurahisisha kutokana na kuwa na mpaka wa pamoja.
Tanzania está definida, conosco, simultânea, segurança, mas sempre podemos facilitar por causa da fronteira que fronteira então a nossa linguagem é muito mais privilegiada nesse sentido. Eu aproveitei
Lakini pia niliweza kupata fursa ya kumfafanua kwa Mheshimiwa Rais
da democracia,
suala la demokrasia nchini Msumbiji, na hasa kipindi hiki ambacho tunahakikisha kuna kuwepo na ugatuaji wa madaraka.
de descentralização está é,
Lakini pia tumezungumzia makubaliano kati ya serikali na chama cha Renamo.
as nossas relações no âmbito
Lakini pia tumeweza kuzungumzia mahusiano yetu katika eneo la utalii, kwa sababu Eneo hili pia litatusaidia katika kuhakikisha kuna kuwepo na mahusiano ya karibu zaidi kati ya nchi zetu mbili.
como Funda focada para a economia,
Lakini pia mazungumzo yetu yamejikita sana katika eneo la uchumi
e criar o bem-estar com emergência para os nossos povos.
ili tuweze kuona namna ya kustawisha jamii zetu. Nawashukuruni sana, na wakati huu ni mkaribishe Rais Samia ili aweze kusema kile alichonacho kwetu.
Thank you very much. Thank you very much.
Asanteni sana, asanteni sana.
Let me try, Sir Excellency, Jacinto Nyusi, the President of
Hebu naomba nijaribu kusema kwako Mheshimiwa Jacinto Nyusi,
Thank you very much for further explanation on what we have.
asante sana kwa kusaidia kufafanua kile ambacho tumekizungumza katika kikao chetu rasmi.
And I would like to start by conveying my utmost gratitude to my brother, Excellency Nyusi, President of the Republic of Mozambique, for your invitation to me to visit this wonderful country and the warm reception received by myself and my delegation since our arrival here in this beautiful country.
Na wakati huu nianze kwa kuleta shukrani za dhati kwako kaka yangu Rais Nyusi kwa mwaliko kwangu ili kuweza kutembelea nchi hii nzuri, na pia kushukuru kwa ukaribisho mwema kwa ujumbe wangu tokea tulipowasili katika nchi hii, na ningependa kutoa shukurani za dhati na nashukuru sana.
It leaves me with no better words but to express my appreciation and sincerely I'm very grateful. Let me take this opportunity as well on behalf of government
Lakini pia nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali ya Tanzania na watu wa Tanzania kuweza kuleta shukurani za dhati kwako Mheshimiwa, na pia kwa serikali ya Msumbiji na watu wa Msumbiji kwa ukarimu wote na waliotupa na wanaoendelea kutupa.
convey our heartfelt gratitude and to you, to the government, of Mozambique, for their generosity
Tunajisikia kuwa nyumbani. Asanteni sana.
Members of the press, ladies and
Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, Tanzania na Msumbiji
laid by our founding fathers,
wanaendelea kufurahia mahusiano yaliyoanzishwa na waasisi wa mataifa yetu Mwalimu Julius Nyerere na Eduardo Chivambo Mondlane.
Machel, the first president of the Republic of Mozambique. These Pan-Africanist leaders
Viongozi
on the African Unity Movement, as well as the struggle
hawa ambao ndio
justice Finance.
walioanzisha ushirikiano huu,
Therefore gratifying to note that our two countries and people continue to
na ni jambo la kufurahia kwamba watu wa nchi zetu hizi mbili wanaendelea kufurahia mahusiano haya, na sisi tutahakikisha kuwa mahusiano haya yanaendelea kudumu. Kwa wakati huu tunahakikisha kuwa tunadumisha mahusiano haya,
Tanzania's commitment to strengthening the historical bilateral ties
na utayari wa Tanzania unaweza kufafanuliwa
on issue of social
kupitia historia, lakini kupitia ushirikiano wa kiuchumi kwa ajili ya watu wetu.
and echo on issues already highlighted
Na ningependa pia kuzungumzia kidogo kuhusu yale
Just touch on
ambayo tayari ndugu yangu kaka yangu Nyusi amesha yazungumzia, na mimi nigusie baadhi ya maeneo kidogo, na nitaanza hasa ushirikiano wa kudumisha amani na utulivu, kwa sababu Tanzania na Msumbiji katika eneo hili la ulinzi wanashirikiana katika eneo hili muhimu kuhakikisha kuna kuwepo na ulinzi na usalama ambao ulianza tokea miaka ya 80, na sasa wakati huu katika kuhakikisha tunapambana dhidi ya magaidi na aina nyingine yoyote ya,
long-standing bilateral relation between Tanzania and Mozambique, as he has rightly said,
na kama alivyosema kuhusu Tanzania na Msumbiji, na sisi tuko hapa Msumbiji katika
and it is heartening to see that today we have signed two
na kupitia mahusiano haya kati ya hizi nchi mbili, leo tumeweza kutiliana saini katika eneo la usalama na ulinzi, na pia katika eneo la utafutaji na uokoaji.
So I again that very positive step forward.
Na tumeona kwamba hii imekuwa ni hatua ya muhimu sana katika kusonga mbele.
But we talked on the trade and investment relations, and here I just want to highlight that the trade and investment relations
Lakini nikizungumzia mahusiano ya uwekezaji, ningependa kueleza yafuatayo kwamba eneo la ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji
the deep and relationship and cooperation.
linahitaji hasa katika
We have been experiencing the declining trend on trade, and the statistics from the Bureau of Statistics and Revenue Authority have been showing that from trade has been decreased from 53
kuongeza ushirikiano wa kibiashara. Na hivi karibuni tumeshuhudia au tumepata kwamba kumekuwepo na kushuka kwa biashara kati ya hizi nchi mbili kutoka
billion, 55 billion in 2020 to 46 billion in 2021, and possibly the
bilioni 53 mpaka bilioni 26 mwaka huu.
So this is an area of which we have to work on, and we agreed to exploit the existing trade and investment potential in our countries, especially in agriculture, aqua-processing, fisheries, oil and gas, plus
Kwa hiyo hii ni eneo muhimu sana ambalo tunahitaji kulifanyia kazi, na tumekubaliana kwamba tunatakiwa tuone namna gani ya kutumia fursa za kibiashara na uwekezaji hasa katika eneo la kilimo, lakini uvuvi, pia katika eneo la uchimbaji madini.
Then we talked on education, and we talked about exchange of students university, so as to enrich the
Na tukizungumzia katika eneo la elimu, tumezungumzia kuhusu ushirikiano wa kubadilishana wanafunzi katika elimu ya juu
relationships between our young
ili kuweza kurahisisha uhusiano wa vijana wetu ili waweze kuishi pamoja, ili tuweze kupitia ushirikiano huu kuyakuza mahusiano yetu.
together. And nurturing this issue of Kiswahili that has been taught
Lakini pia tumezungumzia kuhusu ufundishaji wa Kiswahili katika nchi ya Msumbiji ili tuirahisishe mawasiliano ya kutumia lugha moja,
like brother they are talking fluent Swahili, and so it has
na hii itasaidia kuhakikisha kwamba watu wa Msumbiji kuweza kuzungumza vizuri Kiswahili.
improved the level of Members of press, ladies and gentlemen, once
Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, ningependa tena
again, I wish to reiterate my appreciation to my brother,
kuleta shukurani zangu za dhati kwa kakaangu Mheshimiwa Jacinto Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji, kwa mwaliko huu.
President of the Republic for this invitation, and I also reiterate my appreciation to the people of Mozambique on the way they have received us and the way we have carried out our discussions, and deliberation.
Lakini pia ningependa kuleta shukurani za dhati kwa watu wa Msumbiji kwa namna ambavyo wametupokea na jinsi ambavyo tumeweza kuweza kuzungumza.
Thank the ministers and the technical teams who have done easy my visit here in Mozambique.
Lakini pia tuwashukuru mawaziri na wataalamu wote ambao wamehakikisha kuwa safari yangu inakuwa nyepesi.
Myself concerned, I'm confident that this visit will open a new era in furtherance of our friendship between our nations.
Na ninaamini ziara yangu hii itaweza kufungua ukurasa mpya wa mahusiano kati ya Tanzania na Msumbiji.
I also would like to reiterate my commitment to the government of the Republic of Tanzania to continue working closely of Mozambique to enable investment and innovation for the benefit of our country, peoples, and the region at large.
Na ninaipende kuhakikisha kuwa Tanzania na Jamhuri ya Msumbiji tutaendelea kuhakikisha tunakuwa na mahusiano ili kuweza kuleta ustawi wa
My brother, I please accept
watu wa nchi zetu mbili, lakini pia wa ukanda huu wote kwa ujumla.
my invitation to visit Tanzania whenever your time permits, so as
Na nipende pia kuleta kwako mwaliko kutembelea Tanzania wakati wowote utakapopata fursa, ambayo ziara hiyo itatusaidia katika kufanya tathmini ya kile ambacho tumekubaliana kulingana na utakapopata fursa.
we can have another opportunity to evaluate the implementation of what we have November, But finally, I would like to wish Your Excellency and dear brother continued personal good health, prosperity and prosperity
Na mwisho ni kutakie afya njema,
of Mozambique.
utulivu kwa watu wa Msumbiji.
Once again, thank you so much. Obrigado.
Ninawashukuru sana, ninawashukuru sana, asanteni sana.
Asante.
Muito obrigado, Excelência.
Niwashukuru waheshimiwa na kipindi, naomba nilete tena fursa kwa ajili ya wanahabari kuweza kuuliza maswali.
Segunda parte desta conferência jornalistas a apresentar.
Utataja jina lako na utasema swali lako.
Meu nome é Marcelo Gomes, da RTP. Vossa chapa de
Mimi ningependa hasa kujua hasa ni maeneo gani mikataba hii miwili iliyosainiwa inagusia.
Este fato e que ações concretas podem ser tomadas para realizar este lado do comércio internacional.
Lakini pia ningependa kujua ni nini hasa kinachangia kuwepo kwa mdororo wa biashara na nini kinaweza kufanyika.
Certo. A Presidente estava a explicar aqui que, para além da participação da Tanzânia no processo de combate, de segurança e combate ao terrorismo, como SAMIM, como membro da SAMIM, portanto da SADC, Força da SADC, há uma toda necessidade de haver uma cooperação bilateral.
Mheshimiwa Rais alikuwa akifafanua kwamba mbali ya Tanzania kushiriki katika kupambana na magaidi na kushirikiana katika eneo la ulinzi na usalama, lakini kuna haja ya kuwepo kwa mahusiano au ushirikiano kati ya hizi nchi mbili,
E todo tipo de cooperação neste âmbito precisa de um instrumento legal que formalize esta participação.
na ili iweze kufanyika hivyo ni lazima zifuatwe taratibu za kisheria kwa kuwepo mkataba.
Pronto, não só no combate ao terrorismo, aspectos de segurança são enormes. Tráfico de droga, por exemplo, tráfico de pessoas, migração ilegal, e abrange uma série de coisas.
Lakini eneo hili la ulinzi linahusisha pia inagusa maeneo mbalimbali ikiwemo swala la madawa ya kulevya, usafirishaji haramu wa binadamu na mambo yanayoendana na hayo.
Então, para tal é preciso ter um instrumento correspondente, é este, enquanto que o outro quase que é um complemento primeiro. Relativamente à questão segunda que coloca, por que houve crescimento que foi aqui referido, a comunidade também está atividade
Lakini nikija kwenye eneo la biashara ambalo limekuwa na mdororo, lakini kama ambavyo nyinyi mnajua nchi ya Msumbiji imekuwa ikipitia katika wakati ngumu, ikiwemo pia suala la mabadiliko ya hali ya hewa.
No Moçambique não temos tido muitos adversários, como sabe, para além de mudanças climáticas que provocam problemas. Vivemos nesse intervalo que foi eleito a Samia exatamente 2 anos de Covid. Esse pode ser um dos elementos que não na totalidade, então que fez retrair os negócios.
Kwa hiyo hizo ni
Penso que sabe que havia dificuldade, por exemplo, na navegabilidade.
kama ambavyo mnaweza mkaona swala
Houve até carência de contentores ao nível internacional. E o setor econômico ficou tremido.
la vita ya Urusi na
Pode ser uma das razões. Agora, como ativar isto? Exatamente este é o grande fato.
Ukraine pia limepunguza kwa kiasi kikubwa biashara,
Nós, em agosto, tivemos uma reunião com a Comissão Mista entre os nossos dois países para afinar isso. E não, como se não bastasse, este ano, depois de um tempo tímido, Tanzânia participou na FACIM.
na vile vile kama ambavyo wote mnajua mwaka huu kulikuwepo na ushirikiano mwaka huu wa maonyesho ya kibiashara hapa nchini Msumbiji, ambapo Watanzania waliweza kuleta bidhaa zao katika eneo hilo la soko,
E na FACIM houve muitos encontros de ligação onde colocou a montra moçambicana os seus produtos. E nós conseguimos ver os produtos da Tanzânia, da República da Tanzânia, ali no mercado. E houve contactos. Mas mesmo assim, a vinda do Sua Excelência o Presidente Samia para aqui, por si só, nós estamos a ser internacionalmente expostos através dessa conferência de imprensa, fica claro que está aberta a linha e ela dizia que essa é uma visita que inicia uma nova era.
na pia kupitia ushirikiano huu ambao umesababisha kuwepo kwa ziara ya Rais Samia, ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuyaimarisha mahusiano yetu ikiwemo eneo la kiuchumi ili kuweza kuongeza kiwango cha biashara na ukuaji wa kiuchumi katika ushirikiano wa Tanzania na Msumbiji.
Portanto, uma nova era no sentido de promoção da economia. O que vai seguir agora, naturalmente, nós vamos promover fóruns econômicos entre Moçambique e Tanzânia. Esse não pode ser ou à margem de alguma visita organizada a nível de Câmara. Existe a Câmara Portuguesa, que está trabalhando no sentido de criar mais alguns acordos, e esses acordos de colaboração vão ditar qual é o cronograma de ações que vão acontecer.
Kwa hiyo tupo hapa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na mikataba zaidi ya kibiashara ya ushirikiano kati ya nchi hizi mbili.
Portanto, esta é a minha parte. Quiser acrescentar, daria a palavra.
Lakini kama pia Rais
Yes, maybe borrowing a leaf from your Excellency, I would like to speak on the security.
Samia akipenda kuongeza jambo, basi namkaribisha. Ningependa kuzungumzia hasa eneo la usalama.
As you are aware that Mozambique, we are sharing a very long border line, 800 kilometers of border.
Kama ambavyo nyinyi mnajua, sisi Tanzania na Msumbiji tunashirikiana mkataba ambao mpaka ambao ni mrefu zaidi,
That's the longest in the region. And with that border, we have to have very close dynamic
na kwa msingi huo lazima tuwe na ushirikiano wa karibu zaidi kati ya nchi hizi mbili katika
security systems, security mechanism where we can protect our border, because we have been experiencing an increasing number of cross-border crime, but as well as the famous terrorism acts which are happening in our region.
eneo la ulinzi ili tuweze kuilinda mipaka yetu. Na kwa hii inatokana na kwamba kumekuwepo na uhalifu mwingi wa mpakani na pia suala la ugaidi ambao unaendelea, na kukiwa na mazingira hayo ya mpaka ambao ndo mrefu zaidi, kuna haja ya kuweza kushirikiana sisi nchi mbili katika eneo hili la ulinzi na usalama.
So that border, we must have a bilateral, very close cooperation to protect country. So that's what I want to But we are Tanzania, Africa trade, and within that,
Lakini pia tunazungumzia swala la Biashara kati ya nchi za Afrika.
that we haven't been
Tumekuwa tunafanya biashara sana na watu wa nje, hasa nchi za Asia na Ulaya. Kwa hiyo sisi leo tumekubaliana kwamba tutafute namna tunavyoweza kufanya biashara kati yetu wenyewe. Kwa hiyo tukiweza kufanya biashara kati yetu sisi na sisi, tutakuwa tunaweka msingi wa biashara. Lakini natambua uwepo wa makampuni mbalimbali ya Tanzania yaliyoko nchini Msumbiji, lakini hayatoshi. Kwa hiyo tunataka kuongeza pande zote mbili, kuongeza idadi ya wawekezaji kutoka pande zote mbili ili kuweza kuongeza mahusiano ya kibiashara. Habari za mchana. Jina langu ni Ricardo kutoka Radio Msambiki. Nilitaka kuulizia kuhusiana na eneo la biashara, lakini mimi ningependa hasa kuuliza kuhusiana na jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelisema kuhusu kushirikiana katika eneo la mpaka. Na katika eneo hili
Divisória fronteiriça em termos
kuna haja ya kuweza kuona hasa
certamente virados para a questão do carregamento. Porque se está calculada a situação de as fronteiras estarem intactas entre os países, continuar
kwamba kuna haja ya kuweza kutafuta namna ambavyo mpaka unaweza ukawa na hali ya uimara na usalama,
Bom, o cuidado que os nossos dois países têm é respeitar a história do passado.
kwamba nchi zetu mbili hizi zimekuwa na
Não há registro de algum conflito fronteiriço entre
historia ya kuheshimu
Portanto,
mahusiano yaliyopo kati ya Tanzania na Msumbiji.
eu acho que é uma pergunta que a clarificação agora e amanhã e no futuro
Kwa hiyo nadhani hilo swali lako linahitaji ufafanuzi zaidi,
sobre os cuidados sobre.
kwa sababu
Normalmente, neste caso concreto,
tukizungumzia wakati uliopita, leo, hata wakati ujao, mpaka huo umeendelea kuwa mpaka imara.
o Ruvuma diz, o nosso rio Ruvuma deixa claro onde que começa um país, onde termina o outro.
Na kuzungumzia eneo hilo, tunaweza kugusia mto Ruvuma ambao ndio unaotupa ushahidi wa nchi gani inaishia wapi na nchi ipi inaanzia wapi. Kwa hiyo sisi Tanzania na Msumbiji hatuna mgogoro wowote wa kimpaka.
Talking on how we sharing
Labda mimi nizungumzie namna tunavyoshirikiana katika
gas,
kutumia rasilimali zetu za gesi.
both sides are exploiting these natural resources.
Kwa sababu ya
And we have been working
uwekezaji unaoendelea katika kutumia vizuri rasilimali hii, na tumekuwa
foreigners, they are much more experienced than ourselves.
tukiwashirikisha wadau wa nje ambao wana uzoefu zaidi ambao wataweza katika uchimbaji wa gesi na mafuta.
Huge projects, project in both sides. Area where we can share experience, we can share what have we learned from our side and what
Kwa hiyo tunaweza kushirikiana uzoefu, lakini kujifunza pia kutoka pande zote mbili.
But with these resources, Mozambique has started earlier than Tanzania, but nothing is going on in that project.
Na rasilimali hizi, kama ambavyo tunajua, Msumbiji wao wameanza mapema zaidi kuliko Tanzania, na sisi tumeanza
Despite, I think, terror acts in that area, but before that, serious project in Mozambique.
na pamoja na uwepo wa
So it seems like maybe it's a natural resources
tishio la ugaidi, kwamba hii ni rasilimali ambayo imekuwa
use, not immediate use. So all we want
haikutumiwa vizuri hapo nyuma, ilionekana ni rasilimali iliyokuwa imetunzwa kwa ajili ya wakati ujao.
in both sides, we are
Na sasa tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba wawekezaji wenye uwezo na uzoefu wanaweza kuja kuwekeza katika eneo hili kwa ajili ya manufaa ya nchi hizi mbili. Kwa hiyo tunahitaji kuona namna gani tunaweza kushirikishana uzoefu na pia kulinda rasilimali zetu. Kwa kile ninachokielewa, uhusiano wa kindugu kati ya Tanzania na Msumbiji, ningependa waheshimiwa tuweze kuhitimisha mkutano huu wa waandishi wa habari, na wakati huu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Msumbiji Filipe Nyusi wataondoka kutoka ukumbi huu, na nipende kuwashukuruni sana kwa kusikiliza.